Light kama ingekuwa ndoto basi ningetamani mtu anishtue na kutoka katika usingizi huu mzito. Uliona ndoto hii ya kutisha, ila haiwezekani, maana ni halisia na si ndoto tena. Mambo si mambo, hali bado tete, kila mmoja na lake. Hakika imekuwa tafrani, dunia inazidi kutikisika. Mataifa makubwa kwa madogo, yote kilio ni kimoja. Watu wa hali ya juu, watu wa hali ya chini, hofu yao ni moja, maana hakuna pa kukimbilia. Wengine wameanza kutaja bora gonjwa fulani kuliko hili, ila ukweli ni kwamba hakuna gonjwa lenye uafadhali na unaliona hivyo maana halijakufika. Badala yake ni kuomba kwa pamoja Mungu atuepushie hili nalo litupitie mbali. Wakati vyombo vya habari vikitoa taarifa mbalimbali juu ya namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari katika kipindi hiki, waja nao wana topiki zao wanazozijua wenyewe. Uvumi mpya unazuka kila siku, taarifa za upotoshaji nazo haziko nyuma, na wengine wanachukulia kama fursa kipindi hiki ambacho dunia inapitia changamoto hii ya kiafya. Lakini jokes nazo zipo, kuna nyingi za kuhamasisha na baadhi za kupuuza, ila yatupasa kukumbuka usemi wa wahenga usemao aisifuye mvua ujue imemnyea. Hivyo yatupasa kuchukua tahadhari. This is E-Trending ya Rick Media, tayari kukusogezea story kuhusu taarifa ya uvumi inayotembea kwa kasi sana mtandaoni kumhusu moja kati ya mameneja wa msanii Diamond Platnumz anayefahamika kama Sallam SK, kusemekana ya kwamba kakutwa na janga la mlipuko wa maradhi ya CORONA. They call me KIDDE Kid the best, and here I got my brother Mr. Frax Ricky tayari kukudondoshea. What's good, bro?
Good sana mzee bana. Sasa hivi bana da Rick Media tunashinda tu ofisini, hamna sehemu ya kwenda.
Yeah, no way.
Najua hamna sehemu tena ya kwenda, tunaogopa.
Okay.
Wasanii wenyewe pia wanaogopa, watu wa ubuyu pia nao wanaogopa. Kila mtu ana hofu kuhusiana na virusi hivi vya CORONA, si ndio?
Yeah.
Hata hapa tulipo hapa ofisini nimewekea kitu kile sanitizer zile, si ndio?
Yeah.
Lakini kile unaonekana unapinga sana masuala ya sanitizer. Unaingia tu unatoka, unaingia tu afu nakutana na kina shemeji hapo nje hapo, mashemeji wawili watatu. Sikuelewelewi unajua.
Mikono lazima bana nini? Sema ile sheria ngumu sana, ila tunapambana nayo hivyo hivyo bana. Hali ni tete sana bro.
Yes, kikubwa hali ni tete, lakini kama unavyoona serikali pamoja na vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Rick Media tunajitahidi kutoa elimu kwa watu namna gani ya kuweza kujikinga na virusi hivi hatari duniani kwa sasa ambavyo kiukweli havina mjanja, havina tajiri, havina masikini, vyote vinaenda sawa. Tanzania mpaka sasa ripoti iliyotoka tayari tumepata wagonjwa watatu. Kenya bana napo kuna msala wao ambapo mtu ametoka kwenye kantini ile ametoka ameenda kukutana na watu zaidi ya watu 85.
Yeah. Bana.
So sijui kwa kantini kuna nini mpaka kama kukimbia, ni dada by the way. So ni ugonjwa ambao kiukweli kabisa tunapaswa kuchukua hatua. Kama hatua stahiki zisipochukuliwa mapema basi tutapata wagonjwa wengi sana, na kama unavyofahamu kwamba ugonjwa huu hauna tiba, hauna chanjo. So unapoupata ndani ya siku 14 tu unakaa unatoka. So kuna mawili hapo, ufike na uvuke hizo siku au upitilize. Ukipitiliza basi na hivyo bwana mambo kidogo yanakuwa mieusho, kwa sababu mwisho wa siku kuna kufa au kupona. Wanakuacha, wanakupa tu mati zile nasema zile cares tu za hapa na pale kukusaidia kusurvive, lakini kwa kweli kabisa ugonjwa huu hauna tiba. Na habari kubwa ambayo leo hii toka mchana imekuwa ikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii ni hiyo taarifa ya manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ambaye alikuwa na Diamond Platnumz kwenye tour ya Europe na mpaka tour imepelekea kuhairishwa, si ndio? Na taarifa kubwa ambayo ilikuwa inazunguka ni kwamba Sallam SK amepata maambukizi ya coronavirus, si ndio? So watu walikuwa wanaongea, kila mtu anaongea la kwake kwamba Sallam ni kweli, lakini waliambiwa warudi Tanzania, basi wakina Diamond pia inabidi nao wachekiwe kwa sababu walikuwa kwenye kundi moja. Unajua bana maneno haya watu. So kikubwa zaidi Sallam SK mmoja kati ya mameneja kutoka WCB anayefahamika kwa jina BABU TALE ameweza kuzungumza na DIZZIM Online. Amezungumza DIZZIM Online na kikubwa zaidi BABU TALE amekanusha taarifa hizo na kusema kwamba ni uchovu tu ambao alikuwa nao BABU TALE, yani Sallam SK. Unaweza kumsikiliza hapo kidogo Banilius BABU TALE akifunguka kuhusiana na swala hili.
Meneja mwenzako hali yake kiafya sio nzuri, namaanisha Sallam SK,
Sio kweli, ni maneno tu hayo.
kwamba hajaugua chochote, ni mzima kiafya.
Sasa hiyo siwezi kusema kwa sababu anayeugua ni binadamu pia. Kwa hiyo hatujaambiwa kama anaumwa maradhi yoyote. Alikuwa tu ana homa ya kawaida, tunasikilizia majibu ya daktari. Yupo.
Okay, lakini ameugua mara baada ya kuwa amesafiri kutoka nje ya nchi kurejea Tanzania.
Alikuwa anaumwa kabla hajaondoka in fact. Sababu mtu ambaye ni mtu wa kupari akajua kama ni uchovu tu wa mwili. Ndio hivyo.
Okay. Lakini labda pengine yuko nyumbani ama yuko kwenye sehemu yoyote ambayo inabidi azingatiwe kuangaliwa afya yake.
Yuko nyumbani.
Bwana Sondo hivyo bwana, kikubwa ndio hicho. Babu Tale amekanusha taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Sallam SK amepata virusi vya CORONA, na kikubwa zaidi amesema kwamba ni uchovu tu. Mpaka sasa hawajaconfirm kwamba ni kweli anaumwa CORONA au la, lakini wao wanasema ni uchovu tu, yupo katika hali ya kawaida na anaendelea vizuri tu, kutokana na mahojiano ambayo Babu Tale ameyafanya na DIZZIM Online.
By the way, mi naona uvumi unakuwa mwingi sana na kama utapata picha kwamba tangu zimetoka taarifa za kuingia CORONA Tanzania, basi niliona joke moja WhatsApp watu wameandika kwamba CORONA imeingia nchi ambayo sasa kila mtu ni mtaalamu wa afya. Zile jokes ambazo zinatembea mitandaoni watu wanacheka. Lakini pia nimeona leo tena watu wanasema kwamba CORONA inaposimangwa hivi itafanya kazi yake kweli vizuri hapa Bongo. Yaani kuna joke nyingi sana ambazo zinaendelea. So
Unajua siri moja wa Tanzania yani hatuko serious sana kwenye mambo, unajua.
Yeah.
Yaani hatupago nenda pale Kariakoo leo. Watu wana msongamano, wafanya biashara kununua ile maski hawataki. Umeelewa? Wanasema bei kubwa, lakini bei kubwa tambua ukiumwa ndio muondoko, unaacha familia yako, unaacha nini? Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaona ni shida, japokuwa kweli hawa watu wa sanitizer sio na hizi mask kidogo wamekuwa sio waungwana baada ya kupandisha bei za hivi vitu. Lakini hata wewe mwenyewe binafsi inabidi ujichange tu nunue, yani hakuna namna nyingine ambayo itakusaidia. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku unapona ubahili na kwenda kufanya hivyo hivyo, ukiumwa familia yako inaathirika sana kuliko hata wewe ambao umekufa. Sasa wewe ushakufa. Je, familia yako ambayo umeacha nyuma inaishi katika mazingira gani?
Hilo janga sana yani.
Yes, so watu wanapaswa pia kuzingatia kikubwa Tanzania tuchukulie vitu serious. Kwenye usafiri serikali imeshatangaza kwamba level city, so watu tena masuala yale ya shika bomba nini na nini, unashika bomba wewe unakuja tena mwingine kutwa nzima, mwisho wa siku tunapeana magonjwa ambayo hayana maana. Tunaona hata
Mwendokasi umetekeleza hiyo? Mwendokasi, mabasi ya mwendokasi.
maagizo yametolewa hayo, utekelezaji ni mwingine, maagizo ni mengine.
Okay.
Umeelewa? Utekelezaji ni mwingine, maagizo ni mengine. Lakini kutokana na swala la CORONA pia tunaona hata mwigizaji, mchekeshaji Idris Sultani bwana, kwa upande wake toka jana Idris amekuwa akikomaa sana na hawa watu ambao wanaongeza bei za sanitizers pamoja na maski.
Okay.
Watu wamekuwa wakiongeza, mara ya kwanza zilikuwa zinauzwa shilingi 2000, sasa hivi inauzwa mpaka 10,000, 15,000. Umeelewa? Boxes zilikuwa zinauzwa kama 15,000, sasa hivi zinauzwa laki. Umeelewa? 80. Umeelewa? Wamepandisha bei sana. Sanitizer zilikuwa zinauzwa shilingi 3,000, sasa hivi inauzwa hadi 30,000, hadi 50,000 inauzwa. Umeelewa? So Idris yeye kilio chake moja kwa moja, wakati serikali inapambana na kudhibiti virusi hivi vya CORONA, yeye Idris amejitolea kwamba mimi nitakula sahani moja na hawa wafanyabiashara ambao wao wameamua kupandisha bei za sanitizers pamoja na nini na hizi nini maski, si ndio? Yeye Idris Sultani amesema kwamba, na kauli ya mwisho amesema kwamba kama leo hii watu leo hii iwe mwisho, kesho watu wakiendelea kuuza hivyo hivyo atatoa mbinu za namna ya kutengeneza sanitizers.
Kabisa. Na nimeona watu wamesupport sana hicho kitu. Inaonekana kwamba ni kilio cha wengi na kuna baadhi ya wa Tanzania tumeumbiwa kukaa kimya. Watanzania huwa hawaongei, wananungunika chini chini. So alichokifanya bwana mkubwa Idris kuweza kama mimi naweza kusema kwamba ni kama tishio hivi na agizo kwamba tukiachana na waziri, tukiachana na nani, ye kama yeye ameamua kudeclare kwamba bana hii ikiwa hivi mnaendelea mimi naliamsha hivi. So nimepitia kwenye comments pale, nimerejea kidogo maoni ya watu, wanaonekana kama vile kuweza kumpa support sana kwa namna moja ama nyingine na ku appreciate kile kitu ambacho anakifanya. So watu wanasubiri kwamba kufikia hiyo kesho, kesho kutwa, anything can happen. So wanakaa karibu na page ya Idris kuweza kupata hiyo elimu ya kutengeneza sanitizer, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaonekana kuwa expensive ile kinoma noma, na tunafahamu pia jamii zetu za Kiafrika, jamii zetu za Kitanzania ambazo tunazifahamu pia hali yetu ya kiuchumi pia. Kuna mtu kweli anahitaji kuweza kujikinga, lakini hii hali ya kiuchumi inakuaje? So hicho ni kilio cha wengi pia. Let's wait and see itakavyokuwa.
Lakini kitu ambacho anakifanya Idris ni kitu cha kiungwana sana, kizuri sana, kinapaswa pia kusapotiwa. Naamini serikali kitu ambacho kinaweza kufanya ni kutoa elimu ya namna ya kutengeneza hivi vitu. Kidogo itasaidia sana. Labda tuseme kila kata, umeelewa? Kuwe kuna namna ambavyo watu wanajifunza, umeelewa?
Namna ya kutengeneza, au kila mtaa kunakuwa kuna mtaalamu ambaye anatengeneza ile, unajua ile kitu inatengenezwa, tunajua unatengeneza kabisa kama mtu kiamua kutengeneza ukajifunza unatengeneza, itakuwa ni bora kuliko tuseme kwamba tuanze kununua.
Okay.
Watu hawana hela, pesa hamna, watu siku kufanya biashara pia wanaogopa. Wafanya biashara wenyewe pia hali imekuwa ngumu, kwa sababu hata bidhaa sehemu ambayo tunatoa sisi bidhaa zimezuiliwa.
Na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo wanajitetea wafanyabiashara kwamba demand imekuwa kubwa, kwa hiyo uchukuaji wa mzigo nao pia hauwezekani kwa sasa hivi. So
Demand imekuwa kubwa, supply pia changamoto. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku lazima vitu vipande bei.
sasa hapo ndio imekuwa
Umeelewa? Lazima vitu vipande bei. So hicho ni kikubwa zaidi ambacho kina trend sana kwenye social media sasa hivi bana. Kikubwa ni corona, corona na sisi. Corona imekuwa ni kitu ambacho ni virus ambayo kiukweli kabisa da mpaka sasa ushaua watu zaidi ya 6,000 unajua.
yeah, nimeona Italia namba kubwa sana zaidi ya raia 2000.
Yeah.
Yani kwa Italia tu imekuwa hatari sana. Kuna baadhi ya mataifa imekuwa chini kidogo, mtu mmoja wawili watatu, lakini kwa Italia nilishtuka kidogo, hatari.
Noma sana. Lakini pia nataka nikugusie mwaka 1904 au 14 sikosei. Yes, na 4 au 14 kuna ugonjwa mmoja ambao ulikuwa unaitwa Spanish flu. Sawa? Spanish flu. Huu ni ugonjwa ambao ulikuwa umezuka kule nchi za Kihispania, Hispania, si ndio? Ilikuwa ni mwaka 1918. Ni ugonjwa ambao uliua watu wengi sana. Watu ni mafua, yani kama corona vinavyoona, ambayo yenyewe iliweza kuambukiza watu zaidi ya milioni 500 duniani. Umeelewa? Na kuua watu zaidi ya milioni 50 mpaka 100 wanasema ndani ya muda mfupi tu.
Kwa hiyo inaweza ikawa the return of Spanish flu.
Na no, sijamaanisha hivyo. Namaanisha tu kwamba hata corona ilipofika hapa kidogo tushukuru Mungu. Kuna ugonjwa, kuna janga ambalo lilitoka huko nyuma, ni balaa sana. The Spanish flu. Fuatilia hiyo.
Okay.
Soma hiyo kidogo itakusaidia.
Sawa, nitapita nayo. Lakini umeona Chidi anavyotambaa, Chidi anatembea sana mitandaoni. Status za watu WhatsApp, Instagram page karibia zote zinamposti Chidi kuhusiana na kauli yake pia ya kuongelea swala zima la corona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea, hususan ni kwamba yote tunayofanya, lakini all in all tukibase ama tukiinvest sana kwenye kutoa elimu kwa chochote ambacho unaweza ukaona kipata. Mimi nafurahia sana dada yetu Feti kupitia ukurasa wake wa Instagram, the way anavyokuwa anaposti mambo mengi sana kuhusu ugonjwa wa corona, tahadhari za kuchukua na mambo kibao pia. So kuna watu wengi pia wanaofanya, ila for now mimi nimeamua kumpa shout out huyo na wengine wengi pia ambao wanaweza kufanya pia. Na hata mimi nimeona pale sasa hivi tumeongeza hashtag kwenye hashtag zetu Instagram, say no to corona by the way.
Yes. Yeah.
Yeah, so kuna namna ya kufanya tu. Unaweza kuona kama ni kitu fulani kidogo, lakini the way unavyokuwa unafanya pia inakuwa na uhamasishi mkubwa sana, uhamasishaji mkubwa sana. Kama alivyoweza kufanya Van Boy, nimeona pia wamejitokeza wasanii wengi sana ambao ni underground pia wametoa ngoma, lakini pia ndugu yetu Hanscana bana, nimeona umempandisha pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale tumetoa taarifa kuhusiana na Hanscana ambaye ametangaza kwamba kama kuna msanii yeyote ambaye atatoa ama atakuwa na idea nzuri kabisa ya kutengeneza wimbo, ilikuwa ni wimbo?
Yeah, wimbo. Yeye anashoot video free.
Okay, video for free kabisa kuweza kufanyiwa video yako na Hanscana. Kwa hiyo ni moja kati ya mchango ambao ile nyimbo inafikia watu, watu the more wanavyosikiliza pia watakuwa wanaelimika kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndo trending story ambayo tumeamua tukusogezea leo kupitia Rick Media, E Trending kama kawa kama kawa, each and every day lazima upandishiwe taarifa fulani za muhimu sana ili zikufikie popote pale ulipo. Hivi ndivyo ambavyo si hufanya, so cha kufanya stay connected with us kupitia social media zetu Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia Rick Media TZ, ama kupitia akaunti yetu ya YouTube tunatumia Rick Media. Like, share, comment, usisahau pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification kuhusiana na mambo mengi ambayo tunayapandisha kila siku kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kida the Best na Mr. Fax ndio huyo hapo umemsikiliza pia, naamini kuna mengi pia ambayo umeyapata pia na utakaa kabisa unajua kwamba kipi kinaendelea right now kwenye tasnia yako ya burudani, lakini pia taifa lako kwa ujumla. Hivyo ndivyo ambavyo si hufanya.